Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video ile ni kuna subscribe, unakuwa upiti na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepita na taarifa nyingi mkem kibao. Sasa tunapata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu limeandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama kengele kwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi upate taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment. Unatazama kusikia taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa kama kawaida tumerejea tena on air. Samahani kwa kuwa kimya sana, kwa sababu mitambo tulikuwa tunaweka sawa kabisa katika masuala mazima kukupa habari wewe mwanakandanda wa hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Tumani kwa sawa kabisa. Hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko ambaye right now Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari ambazo za michezo. Kumbuka nadhani nafahamu ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga inafanya vizuri kweli katika masuala mazima ya kimichezo na kila mtu amekuwa akiingia mgongo by the way, kwa sababu watu wameenjoy the way mambo yanavyofanyika na kila mtu anafurahi kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambayo kongwe, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo inafanya vizuri na watu wengi wamekuwa wakienjoy by the way kwa kila jambo, kwa sababu Yanga ni moja kati ya timu ambayo inasifika sana hapa Tanzania katika suala zima la kutoa viungo. Kumbuka Yanga imezaliwa mwaka 1935, nadhani mnafahamu ubora wake na usajili wake uliopita ulikuwa mzito kweli kweli. Usajili ushakwisha kukamilika 31 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo usajili huu ulikuwa ni mzito kweli kweli na ulizungumzwa na masuala mengi katika mitandao ya kijamii, na wengi wametaka kujua kwa nini usajili ulikaaje. Kila mtu alikuwa anauliza maswali mengi na kila mtu alikuwa anatamani the way mambo yanavyokaaje. Sasa tamko ile hapa ambalo lime happen this time around, kumbuka katika safu ya masuala mazima ya habari tuna upungufu, akiwemo msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Hajimanara, ambapo amepewa kifungo chake cha miaka 2, lakini pia faini ya shilingi milioni 10, huku ambaye mwenyekiti mwenyewe ni afisa habari wa Yanga, hapa namzungumzia Hassan Bumbuli, alishakwisha kuhitimisha muda wake kukaa katika kiti hicho. Sasa kiti hicho kipo wazi na nafasi wazi imeshakwisha kupatikana mtu mwenyewe. Hapa namzungumzia mtangazaji kutoka Clouds, lakini pia mchambuzi kutoka Clouds, namzungumzia Privadinho. Privadinho ni mmoja kati ya mdau ambaye anahakikisha kwamba anaisifia Yanga kiukubwa, lakini pia the way uchambuzi wake umekuwa ni mkubwa na kila mtu ana enjoy kwa sababu ameonekana mshikaji mmoja mwenye busara sana katika masuala mazima ya kimichezo na wengi wamekuwa wakimpenda kwa sababu anachambua kitu ambacho kenye fact na kila mtu anafurahi. Kumbuka Yanga ameshakwisha kutamatisha mchezo kati ya Yanga dhidi ya Zalan FC katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, alifanyika tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022. Watu walienjoy sana na mchezo kwa sababu Yanga walitoka na magoli 5 huku Zalan FC walikuwa wanatoka na goli 9. So Yanga katika Afrika sasa inaongoza na magoli 9, lakini pia anaongoza mchezaji ambao hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, ndio mchezaji mfungaji bora katika Afrika sasa, kwa sababu amezidi kujizolea umaarufu na wengi wakiwa na enjoy by the way anachokifanya, kwa sababu watu wamekuwa wakimpenda anachokifanya. Mimi nimpe kongole sana kubwa kwa sababu amefanya jambo ambalo ni jema zaidi, na ukiangalia the way mambo yanazidi kuwa happen this time around, basi moja kati ya kitu alichokifanya ni kuhakikisha kwamba anaweka safu nzuri sana katika swala zima la ufungaji, lakini pia Aziz Ki amehakikisha kwamba anaikingia mgongo timu yake katika swala zima la ufungaji. Kumbuka usajili ulikuwa mkubwa kweli kweli. Hasa mbali na usajili, kumbuka safu ya habari imepungukiwa kidogo. Sasa wamemtafuta mtu ambaye ni special, Privadinho, katika upande wa Clouds. So ataiacha Clouds na kwenda kuitumikia Young Africa katika mkataba ambao atakaokwisha kupewa kwa siku ya kesho, na washatangaza rasmi kama msemaji wao hapa sasa hivi au afisa habari wao, namzungumzia Privadinho kutoka katika upande wa hapa nazungumzia Clouds. So ataacha Clouds na kwenda kuitumikia rasmi kabisa timu ya Young Africa, ambapo sasa hivi inaongozwa na rais mwenye kelele nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi. Kumbuka Engineer Hersi ameupiga mwingi katika masuala mazima ya habari, lakini pia kuwapa kusajili watu ambao wazito kuliko kama kina Aziz Ki. Una mtazamo gani wewe kama shabiki wa Rich Sport, lakini pia shabiki wa kandanda, una mtazamo gani kuhusu lazima Privadinho? Je, anafaa au hafai?
Kama anafaa basi niandikie comment, na kama hafai basi niandikie comment, na sisi tutakuja kubishana kwa hoja na tutateka hoja na mpira tunakuwa mkubwa na mambo yatakuwa safi kabisa. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine kama sasa hivi.